Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، ففي هذه الليلة، ليلة الخميس 18 من شهر صفر لعام 1446 من الهجرة النبوية، katika usiku huu, usiku wa siku ya Alhamisi ya tarehe 18 katika mwezi huu wa Safar mwaka 1446 Hijiria, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha kwa mara nyingine katika darsa yetu ya kila juma kwa siku mbili, darsun fil fiqh al-islami, darasa hii katika fiqh ya Kiislamu. Kitabu ambacho tunakisoma kwa sasa ni kitabu adhim min mukhtasarati ilmi al-fiqh, ni kitabu chenye hadhi ya aina yake katika vitabu mukhtasarat katika ilmu ya fiqh, kiitwacho Al-Mulakhas Al-Fiqhi, kilichoandikwa na mwanachuoni muasir, mwanachuoni wa zama zetu hizi, min kibari alulama fi hadha al-asr, katika wanawachuoni wakubwa wa ahli sunna wal jamaa katika zama zetu, Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, ndio mwandishi wa kitabu hiki. Sasa darasa ya leo tunaanza mlango mpya. Qala al-muallif hafidhahu Allah Ta'ala, babun fi ahkam al-aniyati wa thiyab al-kuffari. Huna naam, anasema muallifu hafidhahu Allah Ta'ala, babun, huu ni mlango, ay hadha babun, huu ni mlango, fi ahkami al-aniya, katika hukumu mbalimbali za vyombo, wa thiyabil kuffari, na nguo za makafiri. Anasema hafidhahu Allah Ta'ala, al-aniyatu hiya al-aw'iyatu allati tuhfadhu fiha al-ma'u wa ghayruhu. Anasema al-aniya, hilo neno hilo al-aniya, hiya al-aw'iyatu, navyo ni vyombo, allati, vyombo ambavyo, tuhfadhu fiha al-ma'u, yanahifadhiwa katika vyombo hivyo maji, wa ghairuhu, na yasiyokuwa maji, katika vitu vingine ni vyombo vya kuhifadhia vitu ikiwemo maji na yasiyokuwa maji vile vile. Kisha anasema sawaun, ni mamoja, kanat min alhadid, vimekuwa vyombo hivyo vinatokana na chuma, kwa maana utengenezwaji wake ima ni wa chuma, au alkhashabi, au mbao, au aljuludi, au ngozi, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo. Basi tunazungumzia vyombo kwa ujumla wake. Kisha anasema hafidhahu Allah Ta'ala, wal aslu fiha al-ibahatu, na asli katika hivyo vyombo, fiha ay fil aniya, na asli katika hivyo vyombo al-ibahatu ni kufaa, halali. Akasema Fayubahu isti'malu wattikhadhu kulli ina'in tahirin. Fayubahu, na inabihishwa, inahalalishwa, isti'malu, kutumia, watikhadhu, na kutunza, kulli ina'in, kila chombo, tahirin, kilichokuwa tahara. Unaweza ukakitumia au mwenyewe ukakitunza, ukakiweka kabatini kwako pale vizuri, kabati likawa limejaa vyombo, linapendeza, eh? Vyombo tunakuwa navyo kwa matumizi na vingine tunavitunza. Pana baadhi ya vyombo ni urembo hasa. Ha? Kuna majagi hayo hayatoki kabatini, hayo yako tu, labda siku aje baba mkwe, ha? Na ole wako uliguse hilo jagi. Wanawake kwa vyombo, Haya, anasema inabihishwa kutumia au kuvitunza, inabihishwa kutumia au kutunza kila chombo chenye tahara, kilichokuwa tahara, maada nauaini huma, isipokuwa aina mbili za vyombo. Huma, nazo aina mbili hizo, kuna vyombo hivyo vya aina mbili tumekatazwa kuvitumia na hata kuvitunza. Anasema wahid, an-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, ina'u adh-dhahabi wal-fidda, ina'u adh-dhahabi wal-fidda, chombo cha dhahabu na fedha, kwa maana chombo kilichoundwa kwa dhahabu na fedha, madini haya mnayajua, eh? Sheikh anasema hafidhahullah, wal ina'u alladhi fihi dhahabun au fiddatun, na chombo ambacho kuna ndani yake dhahabu au fedha. Wal ina'u alladhi, na chombo ambacho fihi dhahabun au fiddatun, kuna ndani yake dhahabu au fedha. Tilaan, iwe ni kwa kupakwa, au tamwihan, au kwa kuchovywa, kivyo vyote vile, dhahabu hiyo imepakwa au imechovywa, na ile ya kuchovywa inakuwa nzito zaidi, chombo kinaipata hasa hiyo dhahabu au fedha. Tilaan, kwa kupakwa, au tamwihan, au kwa kuchovywa, ni sawa tu. Au ghaira dhalika min anwa'i ja'ali adh-dhahabi wal-fiddati fil ina'i, au yasiyokuwa hayo yaliyotajwa, upakaji na uchovyaji, au yasiyokuwa hayo katika aina za kuiweka dhahabu na fedha katika chombo. Inawezekana kuna namna nyingine, utaalamu uko juu zaidi. Wengine wanasema vinamiminwa, Ni mtindo nao huo, umiminaji, wanayeyusha alafu wanakimimina. Au ghaira dhalika, au yasiyokuwa hayo, min anwa'i, katika sampuli, ja'ali dhahabi wal fiddati, za kuijalia dhahabu na fedha, kwa maana za kuiweka dhahabu na fedha, fil inai, katika chombo. Almuhimu kikawa ni chombo cha dhahabu au cha fedha, hilo halifai. Vyombo kama hivyo havifai kwa matumizi wala kuvichukua kuwa navyo. Sheikh anasema ma ada ad-dabbata al-yasirata min al-fidda, ma ada, isipokuwa, hiyo ni istithna, anavua. Ma ada, isipokuwa, kwa maana itafaa, hiki kinavuliwa katika hukumu iliyotangulia. Ma ada, isipokuwa ad-dabbata al-yasirata, kiraka kidogo. Ad-dabba, isipokuwa kiraka kidogo. Vyombo vyetu wakati mwingine tunavitia viraka, eh? Sufuria imetoboka inapelekwa kwa muhunzi pale, Pigwa kiraka. Siku hizi mambo haya yamepungua kidogo, na hata wale mafundi wameshapotea potea, maana sufuria za leo zenyewe sio mchina ka sijui tuseme maendeleo. Sufuria za sasa hivi bwana nyepesi, lakini nzito ziko. Ma ada ad-dabbata al-yasirata, isipokuwa kiraka kidogo, min al-fidda, kitokanacho na fedha, tuj'alu fil ina'i, kinachowekwa katika chombo, lilhajati ila islahihi, kwa ajili ya kuhitajia katika kukitengeneza hicho chombo. Basi kiraka kidogo hakina madhara. Mahali pengine sufuria yako ilitoboka au frampeni, ukahitajia kiraka kidogo cha fedha pale, lilhaja, hii haidhuru. Na haya yamekuja dalili kama shekhe atavyoeleza. Yani hiyo istithna, hii hukumu aliyoivua hapa imethibiti, ndio maana akasema hivyo. Anasema Sheikh rahimahullah, wa dalilu tahrimi ina'i adh-dhahabi wal-fidda, na dalili ya kuharamika chombo cha dhahabu na fidda, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kauli yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema alayhi salatu wassalam, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda ولا تأكلوا في صحافهما فإنها لهم في الدنيا ولنا في الآخرة. رواه الجماعة. نهلي ni lafzi la al-Imam al-Bukhari. Hadha hadith Hudhaifa ibn al-Yaman, hadith Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda, msinywe vinywaji katika vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sihafihima, na wala msile katika visinia vya mawili hayo, dhahabu na fedha. Sihaf jam'u sahfa, ni wingi wa sahfa, wa hiya duna alqas'a. Sahfa iko chini kiukubwa, iko chini ya qas'a. Qas'a ni jisinia la kisawasawa. Tushbi'u al-ashara ila 15. Qas'a inashibisha watu 10 mpaka 15. Amma sahfatu tushbi'u al-khamsa wama duna dhalik, inashibisha watu watano tu na pengine chini ya watano. Kisinia kile kidogodogo kile. Wala taakulu fi sihafihima, na wala msile katika visinia vya mawili hayo. Yapi? Dhahabu na nini? Na fedha. Fa innaha, kwani hakika hivyo visinia vya dhahabu na fedha, fa innaha ay sihafu dhahabi wal fidda, fa innaha, kwani hakika hivyo visinia vya dhahabu na fedha, lahum fi dunya, ni vya kwao wao katika dunia, alkufar, vya makafiri. Lahum fi dunya, ni vya kwao wao katika dunia, wala na fil akhirah, na ni vyetu sisi akhirah. Makafiri hii ndio pepo yao. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Basi wacha wastarehe na mavyombo ya dhahabu na fedha, wajifakharishe. Anasema rawahu aljamaatu, hadithi hiyo wameipokea jamaa, na hii ni istilahu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Akisema rawahu aljamaa anakusudia ashabu al-kutub sita, na anamuongeza al-Imam Ahmad, kwa maana as-sunan al-arba'a, sunan Abi Daud wa Sunan At-Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah, sunan nne hizo. Alafu anaingiza as-sahihan Bukhari na Muslim, vingapi hivyo? Alafu anamuongeza Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad 7, ndio rawahu al-jamaa. Ibn Hajar anasema istilahi yake rawahu sab'a, ndio hao hao ashabu sunan wanne wasahihani wa musnad al-Imam Ahmad. Naam, na istilahati hizi zitapita, kuna thalatha, kuna khamsa. Ha, naam. Rawahu al-jamaa, wameipokea hadithi hii jamaa. Tumesema ni hadithi ya nani? Hudhaifatu ibn al-Yaman. Umeandika hapo, utakumbuka eh? Mashaallah alik, ya lahu min hifdh. Andika shekhe. Tayib, haya tunaendelea eh? Anasema wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema alladhi yashrabu fi aniyati alfiddati inma yujarjiru fi batnihi nara jahannam, muttafaqun alayh, min hadithi ummi almu'minin Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, alladhi yashrabu, yule ambaye anakunywa, fi aniyati alfidda, katika vyombo vya fedha, vyombo vya silver, ndio fedha hiyo. Innama, haikasi vinginevyo, yujarjiru, anatiririsha kwa sauti. Aljarjara ni sauti ya kitu kinachoburuzwa. Kama ukaburuza chuma au mnyororo ukatoa sauti ndende ndende ndende, ile Waarabu wanaita jarjara. Innama, haika si vinginevyo, yujarjiru, anatiririsha kwa sauti, fi batni, katika tumbo lake. Wengine useme anautiririsha kwa sauti, fi batnihi, katika tumbo lake, nara jahannama, moto wa jahannam. Wewe ukitumia chombo cha silva kunywa, basi ufahamu unakunywa moto. Allahu almusta'an. Makemeo makali eh? Alladhi yashrabu, yule ambaye anakunywa, fi aniyati alfidda, katika vyombo vya fedha. Innama, hakika si vinginevyo, yujarjiru fi batnihi, anautiririsha kwa sauti katika tumbo lake, nara jahannama, moto wa jahannam. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya nani? Ummu Salama. Sheikh anaendelea hafidhahu Allah ta'ala, anasema wan-nahyu 'ani shay'i yatanawaluhu khalisan au mujazzaan. Anasema wan-nahyu 'ani shay'i, na katazo la kukikataza kitu. Wan-nahyu 'ani shay'i, na katazo la kukikataza kitu, yatanawaluhu, lina kikusanya katazo hilo, yatanawaluhu, lina kikusanya hilo katazo, khalisan, kilicho halisi, yani piwa kabisa, au mujazzaan, au kilicho baadhi. Yani hicho chombo ni mamoja, chombo chote ni fedha au ni dhahabu, au sehemu ya chombo tu kuna fedha na dhahabu, pia kimekatazwa. Katazo linaenea kile ambacho ni halisi moja kwa moja kwenye hiyo dhahabu na fedha, au kile ambacho kina sehemu tu ya hiyo dhahabu na fedha, hata kama sehemu nyingine ni madini mengine, haram. Katazo limegusa huko. Ndio anaendeleza akisema fayahrumu al-ina'u, na kinaharamika chombo al-matliyu, kilichopakazwa, Awil mumawwahu, au kilichochovywa, bidhahabi, kwa dhahabu, awil fiddati, au kwa fedha, awil ladhi fihi, au kile ambacho, yani chombo ambacho awil ladhi fihi, au kile chombo ambacho kuna ndani yake shay'un, kitu, min adh-dhahabi wal fidda, katika dhahabu na fedha. Unaweza ukasema si chombo chote bwana, ni mkono tu, mkono wake ndio wa dhahabu au wa fedha, au ni kile kitako tu pale chini, huku kwingine ni glasi tu ya kawaida, au ni mfupa pia. Maada, isipokuwa adhabbata alyasir, kiraka kidogo, min alfidda, tena kitokanacho na fedha, kwa sababu takhsis ya kiraka imekuja kwenye fedha. Hadha alladhi jaa bihi an-nass. Pamoja na kwamba ulama wanasema inafaa kufanywa kiasi cha dhahabu ikiwa ni kitu kidogo, shay'un yasir ala sahih. Ha, ma ada yarhamukallah, isipokuwa adhabbata alyasirata, kiraka kidogo, min alfidda, kitokanacho na fedha. Unaweza ukatumia fedha kuweka kiraka au kidoti, kama sabaka, kama alivyotangulia kutajwa hayo. Sheikh anasema bidalili hadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa dalili ya hadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Huu uwekaji wa kiraka kidogo ushahidi wake umekuja kupitia hadithi hii ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anna qadaha an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam inkasar. Anasema Anas, hakika jagi bilauri, jagi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lilivunjika. Fatakhadha makana ash-sha'bi, ay faja'ala, akaweka mahala paufa, ash-sha'b ash-shaq, pale penye ufa pale ambapo jagi lake lilipasuka. Baadhi ya riwaya zimekuja kufafanua kwamba aliyeweka hicho kiraka ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ndio aliyefanya kazi hii, na Mtume sallam akakiri, hakumkataza. Fatakhadha ay faja'ala, akaweka makana shabi, mahala pa ufa, silsilatan min fiddatin, waya utokanao na fedha. Silsila ni kitu ambacho hutumika kuunganisha vingine kwa kuvipanga. Waswahili tunaita waya, ndio husukia nyufa sisi. Huu waya ulikuwa wa nini? Wa fidda. Fatakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda, akaweka mahala pa ufa ule waya utokanao na fedha, akaubana ule ufa vizuri, kile chombo kikaendelea kutumika. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea al-Bukhari. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu' maneno haya yapo, muhashi anaashiria hapo muhaqqiq, hata katika sharhi ya Sahih Muslim amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, in aqada al-ijma'u ala tahrim al-akli wash-shurbi fiha, imefungika ijma' juu ya kuharamika kula na kunywa katika vyombo vya dhahabu na fedha. Fiha ay fi aniyati dhahabi wal fidda. Ijma' imefungika tayari juu ya kuharamika kula na kunywa katika hivi vyombo vya dhahabu na fedha. Sawa sawa. Anasema wa jami'u anwa'i al-istimali, wa jami'u anwa'i al-istimali fi ma'na al-akli wash-shurbi bil-ijma'. Na sampuli zote za matumizi, wa jami'u anwa'i al-istimali, na sampuli zote za matumizi, Fi maana al-akli wash-shurbi, katika maana ya kula na kunywa, bil ijma'i, zimeharamishwa pia kwa ijma', ndio maana yake, ay haramun bil ijma', zimeharamishwa pia kwa ijma'. Sheikh Al-Fawzan anasema intaha, yamemalizika maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullah. Kwa maana matumizi yaliyo katika maana ya kula na kunywa ni mengi. Mfano ikawa huli katika hivyo vyombo vya fedha na dhahabu, lakini ndio unahifadhia chakula chako hapo. Ukikitoa jikoni unakipakulia hapo, ndio hotpot yako. Wenyewe mkitaka kula mnachota hapo wenyewe, hotpot yenu ya dhahabu na fedha. Hii katika maana ya kula. Au wanasema hivi vya kupoozea kwa sababu haviunguzi. Ampoozea tu mtoto uji hapa. Unajua vyakula vya moto siviwezi, ndio katika maana ya kula hii. Wa hakadha. Achana navyo vyombo hivyo. Yakulu Sheikh wa tahrimu al-istimali wal-ittikhadhi, na kuharamika kutumia, kadhalika kuharamika kutunza. Yashmalu dhukura wal inatha, kuna wakusanya wanaume na wanawake. Uharamu huu ni wetu sote sisi wanaume, kadhalika nani? Wanawake, kuvitumia vyombo vya dhahabu na fedha au kuvitunza, au wale wengine ni wahunzi wanaviunda hasa, tengeneza mavyombo ya fedha na dhahabu pale, haram. Kazi hiyo haifai, kwa sababu ni wasilatun ila fi'li alharam, hiyo ni njia ya kwenda kufanya haram. Kwa hivyo haya makatazo haya yanawakusanya wanaume na wanawake. Sheikh anasema liumumi al-akhbari, kwa ajili ya ueneaji wa habari. Dalili zimekuja jumla, hajavuliwa mtu hapo. Wa adami al-mukhassisi, na kutokuwepo kihusishaji. Ad-dalilu la mukhassisa lahu, dalili hii au zilizokuja hazina kihusishaji, ndio maana zimebakia katika nguvu yake. Al-adilla amma bado zina nguvu ile ile. Sasa kama zingehusishwa pengine zingepungua nguvu yake, lakini hakuna mukhassisa. Lanna al-am idha khussisa dha'ufa umumuhu. Kaida ya nini hiyo? Tukiwa tusome pia hivyo kama kuna umri. Sasa uharamu wa hivi vyombo, shekhe Banda, umetukusanya sote, wanaume na wanawake. Kisha kuna kitu wanakivua hapa, wa innama ubiha at-tahalli linnisa'i, na kwa hakika si vinginevyo kumehalalishwa kujipamba. Wa innama ubiha at-tahalli, kumehalalishwa kujipamba linnisa'i, kwa ajili ya wanawake, lihajatihinna ila tazayyuni lizauji, kwa ajili ya kuhitajia kwao hao wanawake katika kumpambia mume. Ila tazayyuni lizauji, katika kujipamba kwa ajili ya mume. Sasa mapambo yale ya kuvaa wanawake haya ni ruhusa, iwe ni dhahabu au ni fedha. Wakatengeneza hereni, bangili, wakatengeneza vipini vya pua yafaa, wakatengeneza vikuku, cheni za shingoni, wa hakadha, kwa dhahabu au kwa fedha. Inafaa kwa wanawake kwa ila hiyo ya kujipamba kwa ajili ya waume zao, na ndiyo maana mapambo hayo wanatakiwa wayaone waume zao tu basi, sio mapambo ya maholini wala mapambo ya kwenye sijui kumtunza mwari kwenye pati ya hina. Sio ya huko, sio mapambo ya kwenda kuwakoga watu. Unaziona gramu zile za umu fulani, Nyumba ile watu wanatembea nayo shingoni, wengine gari ile. Jamani, sio chuma zile wale wapambe wale, si chuma zile, vyombo vile, si chuma zile, vyombo vile, si chuma zile, vyombo vile, si chuma zile, vyombo vile.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.